Swala tu ni kwamba sisi wenyewe tutumie bongo zetu, tumie muda mwingi kufanya tafiti, na serikali yetu tuihamasishe, ifundishe vijana kikamilifu inavyopaswa kuwa, na itoe nasema sijui ni pesa ama uwezo wa kufanya utafiti na kufanya gunduzi mbalimbali. Vijana tuna uwezo wa kugundua hata magari sasa hivi, kugundua mambo mbalimbali ambayo tunanunua. Nyinyi kila siku kila kitu, hata sindano tu tunanunua, sindano tu tunanunua. Hatuwezi kujenga ya kwetu, eh? Kuna vitu vingi tunaweza kufanya sisi wenyewe. Mimi Profesa Chami nimekuwa profesa kwanza Mwafrika kwanza kubishana na wazungu na kuambia mambo mnasema juu ya mtu mweusi ni uongo. Mimi nimefanya utafiti, nimetoa ushahidi. Wewe wenyewe sawa wanakubali sasa hivi. Wenyewe wazungu wanakubali kwamba anachosema Profesa Chami sasa hivi ni ukweli. Utafiti, ushahidi aliotoa tunauona huo hapo, ndio nimeonyesha leo hii hapa. Kila mtu anaona utafiti nilikuwa naonyesha leo hii, sio kwamba nimetoa mfukoni. Nimetoa ardhini kitaalamu na wazungu wanakubali. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kufanya utafiti katika maeneo mengine ya kisayansi pia kiteknolojia, tukafanya ugunduzi mkubwa tu na tukasonga mbele, tukachana mambo ya kubaki nyuma nyuma namna hii. Tumekuwa maskini maskini tu jamani, tunaibiana ibiana tu sasa hivi, eh? Tuachane mambo hayo, tunaweza kuacha. Hiyo ni manufaa mojawapo ya nilichosema leo hii hapa.
Ni wajibu wetu sisi walimu na watafiti na wabunifu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwenda vijijini na mijini, na hiyo tutaifanya. Na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinajenga mazingira ya wataalamu wake kwenda kuwafikia wananchi. Hatuanzi sasa, tuishaanza siku nyingi. Huu ni mwendelezo tu wa yale ambayo tunafanya na yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Umeongea swala facilities au vifaa. Sisi tunatenga pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vifaa vinapata kwa ajili ya kufundishia, ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti kwa wale ambao wanahitaji vifaa. Pesa zipo, tunatenga na tunajitahidi kuongeza bajeti kila wakati. Na serikali, kumbuke sisi tunamilikiwa na serikali kwa 100%. Kwa hiyo tuna pesa kutoka serikalini ambazo zinakuja, lakini pia tuna pesa kutoka kwenye vyanzo vya ndani ambazo tukizikusanya tunazielekeza kwenye sehemu zenye mahitaji zaidi. Kwa hiyo hilo lipo kweli, changamoto zipo, huwezi kuzikosa kama alivyoongea Chami, kama na wengine walivyoongea, lakini bado tunamshukuru Mungu kwamba leo ameweza kusimama na kuweza kutushirikisha tafiti zake za miaka tangu ameanza kufundisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambazo amezihitimisha leo. Lakini pia si faida kwake, ni faida kwa vijana, kwa wanataaluma wengine kwamba okay, ndivyo vitu ambavyo tunatakiwa tuwe tunavifanya. Na sasa hivi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimeweka hizi professorial lectures au inaugural lecture, professorial inaugural lectures kuwa ni lazima kwa kila mtu anayefikia ngazi ya uprofesa. Tunampa mtu miaka, baada ya mtu kuwa profesa, tunampa mtu miaka 3 ili aweze na yeye kutupa muhadhara wake ambao unalenga kuonyesha kazi ambazo amezifanya na mambo ambayo amekuwa akishughulika nayo kwa kipindi chote.